Mimi nikushukuru sana na nikutake radhi kwa kukupotezea muda wako. Sasa nikuage ili niendelee na safari zangu, maana mtu ninayemtafuta sijafanikiwa kumpata, ijapokuwa ilikuwa muhimu sana mimi kuonana naye. Asante sana kwa muda wako.
Usijali jamani mkaka, tuko pamoja. Na mimi mwenyewe nilikuwa najitahidi ili umpate huyo mtu wako, lakini jamani, bahati mbaya tumemkosa. Kwa hiyo sasa ndo unataka kuniambia unaondoka ndio hatuonani tena jamani?
Hapana, mimi na wewe tumeshakuwa marafiki sasa. Natumai tutaendelea kuwasiliana na kuonana kwa mara nyingine. Kama nilivyokueleza awali, mimi naitwa Majaliwa na ni mkazi wa kijiji kinachofuata hapo, lakini natumai nitakuja tena wakati mwingine. Wakati huo nitakuja kwa ajili yako wewe.
Umesema utakuja kwa ajili yangu, ila mimi Zinduna na nyota kali, yaani na nyota ya kukubalika kweli na wanaume ma handsome boy, wanaume watanashati. Basi sasa, hata hivyo, twende nyumbani kwangu kwanza ukapaone, alafu ukishapajua nyumbani nitakusindikiza ili ukija usije ukaanza kunitafuta tafuta njiani na wakati na kwangu. Twende kwangu, alafu sio kwangu kazani na nyumba na lijumba libangaro.
Sawa. Hata hivyo hilo ni wazo zuri, ingawaje bado nilikuwa na safari nyingine na muda ulikuwa hautoshi, lakini kwa kuwa wewe ni mtu ambaye umeonyesha ushirikiano mkubwa na mimi, basi na mimi niko tayari kwa hilo. Acha tuelekee nyumbani kwako, na baada ya kutoka hapo ndipo nitaendelea na safari zangu nyingine.
Hapo sasa umeongea jambo Majaliwa. Ila mimi ningependa nikuite Maja Bei au Maja Baby, yaani nilieke swaga jina lako, manake mwenyewe umekaa mtu wa swaga jamani, kaka watu hata uchoshi kukuangalia angalia.
Zinduna, unanichekesha sana. Hayo majina ya kina Bei si ni majina ya Kituruki?
Yaani walivyo wale wanaume wa Kituruki ndivyo ulivyo wewe. Wanaume mashallah wale wamejaliwa jamani, wakaka wazuri, utasema hawajisaidii. Yaani ndio ulivyo wewe, halafu wewe mbongo sasa. Yaani sijui nitaka kusema nini, ila watanikoma jambo langu likitimia, nitawadorishia kweli. Sasa shoga yangu, kama ulikuwa humjui Zinduna, ndiyo yule pale aliyesimama na yule mwanaume pale wanaongea. Yaani huyu mganga jamani, kazi yake kuchukua wanaume za watu. Kwani yule si Majaliwa? Naona yuko naye tena. Asha mzungu rafiki yangu, hapo ulipo una pensi ndani. Kama una pensi ndani, twende tukamchabange, twende tukamwashie moto. Ninakwambia hakuna cha kuogopa mganga wala cha kuogopa nyonzo. Kama uganga wake yeye, ina maana kwa sababu mganga ndo ajichukulie wanaume zetu. Wewe inakuingia akilini hiyo. Twende shogangu kanipe pani, maanake peke yangu naweza nikachezea kitu kizito jamani. Mambo hayo. Kwani kazi yangu siishaishia hapa jamani? Kazi yangu mimi ilikuwa kuleta ubuyu, kumwaga unyunyu. Yaani mbea hasutwi.
Mbea hana lawama. Sasa jamani, kwenda kupigana tena. Mwenzenu nguvu za kupigania sina. Mwili wangu wenyewe mapenzi mapenzi huu. Wewe mwenyewe unioni jamani.
Ah, vipi Zinduna? Wale madada wawili unafahamiana nao? Naona wanazungumza na wakiwa wanaangalia huku huku wakiwa wanatuonyesha vidole.
Nani? Wale madada wawili. Mimi njuane na nani jamani kwenye hili eneo? Mimi mtu level class A, najuana vipi na wanawake hao wa Kiswahili Swahili? Unajua nini mpenzi wangu? Hi, jamani, eti mpenzi wangu, kumbe mambo bado nimekosea hapo. Unajua nini Majaliwa, watu wanapenda kunizoea kwa sababu mimi ni star. Yaani ukimtaja Zinduna umemtaja mtu mkubwa, au kina Mobeto kina Wema Sepetu wenyewe wanangoja, kwa sababu shoga zangu. Kwa mfano Wema shoga yangu mkubwa kweli, sema tu smartphone yangu ilipoteaga, sina zile picha zake. Sasa nijuane na hawa kina Mwajuma Ndala Fupi watanisaidia nini?
Ah, hao wanakuja huku tulipo.
Kumbe wewe ndio wanakuita Zinduna. Yaani wewe ndio mshenzi unayechukua wanaume za watu kwa kujifanya mganga. Sasa nisikilize, nakwambia hivi, mwanaume wangu achana naye. Nimeshapata taarifa wewe na yeye mnaanza mahusiano. Nakwambia achana naye, mimi sio mtu mzuri na wala siogopi uganga wako. Nitakufanya kitu kibaya nakwambia. Yaani wewe nitakufanya kitu kibaya hadi serikali ya mama itanishangaa. Mshenzi mkubwa wewe. Na hapo umekaa na mwanaume mwingine unamrubuni rubuni, unashindwa kutafuta mwanaume wako mwenyewe. Mshenzi nini wewe? Shoga yangu, leo huna bahati jamani. Aliyekudanganya kuwa mimi naingilika ingilika, huyo amekutoa kafara. Leo utasema tofauti ya Mudi na Mohamedi. Yaani wewe nitakupa show nzito leo uimili kuibeba. Mjinga wewe, unadhani mimi naingilika kifalafala? Eti unakuja hapa nyoko nyoko nyoko. Sasa ngoja nikuonyeshe kazi mama yako akakulilie. Mshenzi mkubwa wewe. Yaani huyu shoga yangu kazidi ubishi kweli. Nilimwambia dada wa watu Zinduna hata atembei na mwanaume wako. Yeye ubishi umemjaa, anza twende tukafanye fujo. Mimi hata nilikuwa simo jamani kwenye hilo grupu la kufanya fujo. Mimi sina hata bayana mtu. Kwanza wewe Zinduna, mimi nilikusikia na sifa zako zimeenea kila mahali. We rafiki yangu, shoga yangu, naomba tuunge ushoga kuanzia leo. Yaani nilitaka kuonyesha advertisement. Sasa wewe nakuacha ukawe mjumbe. Yaani huyo mwenzako angeniuzi zaidi, ningemwacha awe kuku milele. Sasa namrudisha awe binadamu. Lakini mnikome na mkawaambia wenzenu huko kwamba mimi sina mzaha na mtu, nisije kumtoa mtu kafara nikapata malalamiko kwa jamii. Aya, jitahidi huyo mwenzako akiwa sawa, mchanganye mbaliga haraka sana.